Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama na Naib Chief Kadhi Sheikh Ali Ngeruko, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa Mheshimiwa Hamisi Mataka, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Alhaj Nuhu Mruma, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wadhamini Alhaj Mheshimiwa Kova, Mheshimiwa Mshauri wa Mufti Sheikh Abubakar Khalid, Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Alhadi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Mheshimiwa Sheikh Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Mshauri wa Mufti Sheikh Omar Mashuhuru Ombopa, Mheshimiwa Sheikh na kaka yangu Sheikh Ali Zubair Ali Mbwana, Sheikh wa wilaya Korogwe, Mheshimiwa mashekhe wote wa mikoa mliopo na mashekhe wa wilaya zote mliopo na viongozi wote wa baraza mlioko, kila mmoja kwa nafasi yake, kina baba na kina mama. Lakini mheshimiwa wa mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama Mama Shamim Khan pamoja na katibu wake, Mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam binti yetu Mariam, mashekhe taasisi mbalimbali ambao mmehudhuria na kutuitikia, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, wajumbe wote waalikwa kwa ujumla wenu, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyokuwa kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya miaka 8 tangu kupewa dhamana nzito na jukumu gumu la kuongoza Uislamu na Waislamu Tanzania, tangu ilipokuwa nimekaimishwa tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2015 na baadaye kuwa mufti kwenye uchaguzi wa tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2015 Dodoma. Ameona katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania pamoja na mwenyekiti wake Sheikh Hamis Mataka wakiwa chini ya usimamizi wa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Ngeruko na watendaji wote wengine waandamizi waunde kamati ya kuratibu sherehe za kumbukumbu ya miaka hii 8 tangu Mwenyezi Mungu alipokuwa amenivisha nafasi hii ya kuongoza Waislamu Tanzania. Kwanza ni mshukuru sana katibu mkuu na mwenyekiti na Sheikh Ali pamoja na ile kamati nzima akiwemo kaimu Sheikh wa mkoa na Harith Nkussa ambaye ni katibu, ni mwandishi wa habari ofisi ya Mufti. Na nishukuru ofisi ya Mufti kwa ujumla kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuweza kuwashirikisha na wajumbe wengine mbalimbali kama mlivyoona wamesimamishwa hapa, na wengine wamevaa nguo maalum kuonesha kwamba hili ni jambo adhimu, wakiwemo kina baba na kina mama kama mlivyotambulishwa toka mwanzo. Niwashukuru na nyinyi Waislamu wote kwa ujumla ambao mmeweza kupata taufiki ya kuhudhuria leo katika sherehe hii na katika tukio hili, na niwashukuru vile vile vyombo vya habari ambavyo havijatokea kutuacha hata siku moja katika mambo yetu ya baraza, wakiongozwa na Mzee Mtaimbo pamoja na kijana wetu Mpeta. Lakini nivishukuru vyombo vya ulinzi vile vile havijawahi kutuacha kuhakikisha kwamba mambo yetu tunayofanya kama baraza yanakwenda kwa amani na kwa usalama. Lakini shukurani hiyo niliyoitanguliza iko chini ya shukurani kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alladhi jalla fi ula. Ni dalili ya kwamba mambo haya ni ya kheri. Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tusimamie kuongoza Uislamu. Ndio maana tunazungumza alafu inatokea adhana kama tasdiki ya kwamba jambo tunalofanya ameliridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shukurani hiyo niliyoitanguliza iko chini ya shukurani kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alladhi jalla fi ula. Lakini niwashukuru kwa ujumla wake viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya, makatibu wa mikoa, wilaya, kata, viongozi wa misikiti, maimamu na mashekhe wa taasisi zote. Niwashukuru kutokana na kuitikia wito wetu hapa leo. Lakini pia niwashukuru viongozi wa serikali. Niwashukuru viongozi wa serikali chini ya uongozi wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Dokta kwa kutusimamia vizuri na kuliangalia baraza kwa uzuri, yeye pamoja na viongozi ambao wanamsaidia na kujenga ushirikiano mzuri baina ya baraza na serikali chini ya uongozi wake. Mwenyezi Mungu amjaze kheri mama huyu na amlinde na kila makero na kila shida na amuondoshee kila madhila na ajalie amani na utulivu katika nchi yetu. Lakini kama mnavyofahamu, baraza lilitanguliwa na viongozi wa nyuma, na wao lazima tuwashukuru vile vile, si watu wa kubezwa kama ilivyo watu mara nyingi wakizungumza watu waliopita nyuma wanawabeza tu kwamba hawana jambo lililofanya. Hapana, viongozi waliotangulia huko nyuma wana mambo makubwa sana waliofanya. Mmoja katika mambo makubwa waliofanya ni kulijalia kupatikana kitu kinachoitwa baraza. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tusingelikuwa nalo leo kama ingekuwa si wale watangulizi wetu wa nyuma. Kwa hiyo ni mambo makubwa sana wamefanya, natakiwa yatazame. Na kawaida ya binadamu hafanyi kila kitu, anafanya kitu ambacho ameweza kuwa na nafasi nacho katika kipindi kile. Sasa wazee wetu waliotangulia, Mwenyezi Mungu awarehemu na Mwenyezi Mungu awaghufirie, wamefanya mambo makubwa sana kutuwekea chombo hiki cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kinachowaunganisha Waislamu wote nchini na kinachowashirikisha na kujenga mahusiano baina ya Waislamu wa ndani ya nchi na Waislamu walio nje ya nchi. Mwenyezi Mungu awajalie kheri wazee wetu hawa. Niwashukuru waliotangulia kuzungumza, niwashukuru sana. Nimshukuru Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Alhaji Nuhu Mruma kwa maelezo mafupi juu ya Mafuhumu ya nafasi ya mufti. Ameyataja kwa ufupi sana, lakini ala labibi takfihi al-ishara, mtu akielezwa kidogo anaelewa zaidi. Nimshukuru vile vile Mzee Kova ambaye ndio mwenyekiti wetu wa wadhamini, lakini kwa sasa pia ndio mwenyekiti wa ile tume ya maboresho. Nimshukuru kutokana na maneno mazuri sana aliyozungumza, nadhani mmemsikia vizuri. Nimshukuru Sheikh Alhadi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano, juu ya maneno mazuri ambayo ameyazungumza, kwa sababu yeye analifahamu vizuri baraza na ameweza kuzungumza vizuri sana juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na siku hii ya leo na yale ambayo yanafungamana na mimi. Mwenyezi Mungu naye amjaze kheri. Nimshukuru Sheikh kaimu wa mkoa Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi kwa maneno yake mazuri sana ambayo ameyazungumza kuweka sawa eneo letu hili la tukio hili, na akazungumza maneno ambayo tukiyashika tutafanya kazi vizuri sana katika baraza. Mwenyezi Mungu naye amjaze kheri na amuondoshee makero yake. Na namshukuru Sheikh Harith Nkussa kutokana na kazi aliyoifanya na kazi ambayo kapewa na viongozi wa baraza, katibu na wenzake, na akaweza kuifikisha hapa leo tulipo. Hii ni kazi kubwa sana, na huyu kijana nimetoka naye mbali sana, toka mwaka 2015 naye mpaka mwaka huu. Kwa hiyo tunapozungumza miaka 8 ni pamoja na Harith Nkussa, tunaye tangu kipindi kile anajaribu kutoa habari zangu mbalimbali. Nadhani siku moja mliona alitoa habari mimi naendesha trekta na lima lima shamba hii. Ile ilikuwa ni kazi yake ambayo Harith Nkussa. Mwenyezi Mungu amjalie kijana wetu huyu kwa kufuatilia vitu, hata mimi mwenyewe saa nyingine naviona tu kwenye vyombo. Sasa ngapi kafanya jambo hili huyu? Lakini kwa sababu ndio kazi yake na ndio fani yake, Mwenyezi Mungu ampambe inshallah. Niwashukuru wazungumzaji ambao walitangulia wa taasisi mbalimbali waliokuja kutoa salamu, kama msemaji yule wa kutoka Tabora amezungumza vizuri sana, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Na kadhi wetu wa Mbeya pia amezungumza vizuri sana, Mwenyezi Mungu amjalie. Na wengine wengi ambao wamesema, tulitaka wangeweza kusema watu wengi nilivyoona katika kuelezwa ratiba, lakini nadhani kufuatana na wakati umekuwa mfupi na kuna mahujaji hapo wanatarajia kuelekea safari yao ya Makka. Hawa ni dhuyufur Rahman, ndio wageni wa Mungu hawa, wanataka time ya kupumzika kidogo, wakaona baadhi ya mambo wajaribu kuyafupiliza. Lakini nimshukuru vile vile mshauri wetu wa Bagamoyo, mshauri wa Mufti ambaye anaishi Bagamoyo, Sheikh Omar Ombopa. Nilikuwa nikimuona kila siku anakuja, alikuwa sielewi anakuja kwa sababu gani. Mpaka siku moja akamuuliza, mbona waja sana? Si ushauri kaa kule kule mpaka unakuja kuja, kumbe ana kazi. Nilikuwa sijui, Mruma alikuwa amenificha kazi yake. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Lakini nimshukuru vile vile mshauri Abubakar Khalid, naye kafanya kazi kubwa ya kuwashauri vijana namna gani ya kufanya kazi. Waislamu na wageni waalikwa na Watanzania wote kwa ujumla, kazi iliyozungumzwa na hawa wanazuoni waliotangulia mwanzo hapa kusema ndio maneno makubwa, ndio maneno ya kufuatwa. Mimi nilipoelezwa juu ya jambo hili ambalo walilifanya hawa viongozi wangu, kwanza ilikuwa bado hawajanishauri, walikuja kunishauri baadaye jambo ambalo wameshalifanya tayari. Niliwaambia mimi si mzungumzaji, mimi ni mtu nitasimama kwa ajili ya kushukuru. Akasema hapana, uzungumze maneno mawili matatu. Nikamwambia a, hakuna mwari anajieleza mwenyewe. Kwa mimi fulani, mimi hivi, mimi sio mchezo, mimi hatari, mimi balaa. Hakuna mtu namna hiyo. Semeni nyinyi. Akasema hapana, uguse guse, uguse guse. Nimeiminyana nao sana mpaka jana naminyana nao juu ya eneo hili. Lakini bado wametaka labda nizungumze zungumze kidogo. Sasa kwa radhi zao, kwa sababu hili ni jambo lao wao, ilikuwa watafute mtu mmoja katika wao aseme, na Mwenyezi Mungu amewaruzuku wanaye mtu mmoja mzuri anaitwa Hamisi Mataka, mwenyekiti wa halmashauri kuu. Na kuna mashekhe wa wilaya hapa, kuna Shekhe Adamu, kina nani.
Wangeweza kuwa hapa wakazungumza, wakataka niseme, najisikia kigegezi na tabu kujieleza mwenyewe, naona tabu. Wanapenda watu waeleze, alafu mambo yamekwisha. Lakini wanataka niseme mimi, hata Othman Zuberi mtoto wetu yupo, angeweza kuzungumza mambo yangekuwa yamekaa vizuri mashallah. Basi niguse kidogo katika yale mambo ambayo nimeyafanya mimi na viongozi wote niliokuwa nao tangu tarehe ile ya kukaimishwa na tangu tarehe ile ya kupewa dhima hii na jukumu hili kubwa la umufti mpaka leo ni miaka 8. Viongozi wote kwa kila ngazi, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya msikiti na Waislamu wengine wote kwa ujumla, wote hata wa taasisi nyingine wote kwa ujumla ambao tumeshirikiana. Hii ndio kazi ambayo tumeifanya. Kwa tunapozungumza miaka 8, si kwa ajili yangu mimi peke yake, ndio kazi ya mimi na nyinyi tuliifanya ndani ya miaka hii 8, kwa sababu nilikuwa nazungumza na nyinyi alafu nyinyi mnakubali, tunaendesha mambo na mambo yanakwenda. Kwa mfano katika jambo la kujenga umoja na mshikamano, nimelizungumza mimi nikalieleza kwa upana kupitia ile slogan yetu ya jitambue, badilika, wacha mazoea, lakini nyinyi mliweza kuitikia, mashekhe, walimu wa madarisi, maimamu, lakini na Waislamu wote kwa ujumla mkakubali kwamba hakuna haja ya kuhtalifiana, ya kugombana, ya kuzozana, tuwe kitu kimoja, kalima yetu iwe moja ili tuujenge Uislamu. Kwa hiyo ukiifasiri hiyo utaona ni mimi na nyinyi ndio tumefanya kazi ya miaka 8 katika kuujenga Uislamu kufikia hapa tulipo. Na nyinyi viongozi wa baraza, katika yale yanayohusiana na baraza tumefanya sisi sote kwa ujumla. Kuna Kiswahili kidogo tu kinazungumza, so kidole kimoja hakivunji chawa. Lazima uwe umeshirikiana na watu wengine, lakini haiwezi kuwa mtu nimefanya mambo hayo, haisi peke yako wewe, itakuwa kazi yako ni kutoa muongozo, alafu watu waufuate ile muongozo. Kinachosubiriwa hapo ni kabul kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba unapotoa muongozo watu wanafuata. Hili ndio jambo lililokuwa kubwa. Lakini yaliyoandikwa na kamati yetu, kama mlivyojulishwa ile kamati, wamejaribu kunukuu baadhi ya mambo. Kwa mfano, ofisi yetu ya hapa kwenye baraza ilikuwa ni darasa miongoni mwa madarasa ya shule ya Muslim School. Nadhani watu wengi mnaelewa. Ofisi ya makao makuu ilikuwa ni darasa baada ya kutoka Kariakoo, Lumumba Street. Zamani makao makuu yalikuwa Lumumba Street, yalikuwa pale Lumumba. Baadaye ikaonekana lazima mkoa uachiwe pale, alafu taifa litafute sehemu yake. Kwa hiyo taifa ikatafuta sehemu ya ofisi, wakavamia, pakavamiwa hapa katika shule ya Muslim, kwa sababu ni shule ya baraza. Wakachukuliwa maeneo ya madarasa zikagaiwa kuwa ni ofisi. Kwa kuna ofisi ya mufti, kuna ofisi ya katibu mkuu, kuna wasaidizi mbalimbali, kuna maafisa mbalimbali, ikiwa ndio makao makuu ya baraza kitaifa yakawa hapa Muslim School. Lakini sasa hivi tumekuwa na jengo kubwa sana kama mnavyoliona lile ofisi tuliyokuwa nayo. Ile ni baada ya kuingia mimi na nyinyi pamoja na viongozi wangu wa baraza, tukafikia mahala kwa fadhila na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukapata wafadhili wakatusaidia kujenga jengo lile kama ofisi. Kwa tukaondoka katika madarasa ya watoto wa shule tukaenda katika ofisi yetu sisi kama sisi. Kwa hiyo mtu hawezi kusema nyinyi mmekaa katika madarasa, hawezi kusema hivyo. Atasema nyinyi mna ofisi, na kila mmoja anaona raha. Na wakati hapa panatengenezwa tulipangisha mahala fulani, makatibu walipangisha, lakini baadaye mimi nikawalazimisha kwamba jengo limekwisha, tumalize sehemu ya chini tuhamie, ili kuikimbia gharama ya kila siku. Ndio hapa mpaka leo tupo na jengo linaendelea vizuri na liko katika hatua nzuri na litakwisha hivi karibuni insha Allah taala. Lakini hakuwa na chuo cha dini, yani BAKWATA toka ianze 1968 hakuwa na chuo cha dini. Tunasimamia shule za secular, kwa maana ya shule za sekondari tunazo nyingi, 30 kwenda mbele, tunazo nyingi sana. Lakini shule ambayo ni madrasa Inayofundisha dini tu kama dini hakuna. Katika kipindi chetu sisi cha hii miaka 8 tumeanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif. Na Darul Maarif ni chuo ambacho tumetoa maagizo mikoa yote ikahakikishe kuwa imeanzisha Darul Maarif. Na ndio maana akasema sana maneno makubwa hapa Sheikh Ali Khamisi kuona kuna baadhi ya mikoa imeitikia, kuna baadhi ya mikoa inasuasua mpaka sasa hivi kuanzisha kitu kinachoitwa Darul Maarif. Lakini hapa makao makuu kuna Darul Maarif, na hivi karibuni mtatangaziwa maonyesho ya Darul Maarif ambayo yatafanyika. Naomba wote mje muone kazi iliyofanywa katika Darul Maarif katika kipindi chote hiki cha miaka 8. Na kituo hiki cha Darul Maarif maana yake ni kutaka kumpika mwalimu na shekhe atoke katika chuo cha Darul Maarif mwenye damu na silka ya kibaraza, kuliko kukopa kopa tu walimu kutoka sehemu mbalimbali, hatuwajui wana tabia gani, wana njia gani. Wenzetu wana vyuo vyao, wanafundishana ile miko ya taasisi zao. Kwa hiyo na sisi tumeanzisha Darul Maarif ili tufundishane namna ya kuliongoza baraza na ile miko ya baraza. Maana kiongozi wa baraza hataki kujisemea semea, lazima akitaka kusema angalie, achuje, jambo hili linafaa kusema, jambo hili ni wakati wake, jambo hili la kusema mbele ya watu wote. Sasa hayo huwezi kuyapata kama kupitia katika chombo ambacho kinakupika. Ndio tumeanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif, na bila shaka mnaona wenyewe natija yake Darul Maarif. Mwenye famarain kama samia, wewe mwenyewe ukiangalia utaona kwamba hapa pana jambo limefanyika, na leo tuna chombo hicho ambacho hapa tulipo nyuma pale ndio madrasa ilikuwepo, tumeivunja kwa maslaha ya kujengwa haya maeneo mnayoyaona, lakini ilikuwa ni pale na mzee wetu rais mstaafu wa awamu ya pili, mzee wetu Dr. Ali Hassan Mwinyi ndio aliokuja kutuwekea jiwe la msingi pamoja na viongozi wengine, na tulipata wakati kujiwa na wanawazuoni wakubwa kama wanazuoni walikuja kutoka Yemen, Said Al-Habash. Mnasoma nyinyi Maulidi ya Simtu Durari, hao wenye Simtu Durari ndio waliokuja hapa wakaweka jiwe la msingi, wakafanya kila kitu, wakaomba dua na Al-Habib Omar bin Hafidh. Tuache hapo, tusichukue muda mrefu. Kwa hiyo nisisitize agizo kwa mashekhe wa mikoa na wilaya, fungueni Darul Maarif, fungueni Darul Maarif. Hayo yako chini ya usimamizi wa Sheikh Ali Ngeruko. Lakini tulikuwa mwanzoni huko nyuma kulikuwa hakuna watu wanaitwa washauri. Sasa hivi wapo watu washauri. Huko nyuma hakukuwa na nguvu ya jumuiya ya kina mama. Sasa hivi tumeitia nguvu jumuiya ya kina mama na kuitia nguvu jumuiya ya vijana na jumuiya ya vijana ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Hapa viongozi wake wako, viongozi wa kina mama wako pale, Mama Shamim Khan, simama mama kuone kidogo. Huyo ndio matunda ya jumuiya. Na hapa tuna katibu wa vijana Sheikh Lakini kama alivyosema mashekhe waliotangulia hapa, tulikuwa vile vile tulikuwa hatuna msikiti mkubwa unaokidhi haja, lakini walillahi alhamd, kwa haraka haraka nadhani hakuna haja ya kueleza, nyinyi wenyewe mmeshauona ulivyo. Ni msikiti mkubwa katika bonde la Sahara, bonde la Sahara Kusini, yaani katika kusini mwa bonde la Sahara ndio msikiti peke yake mkubwa huu, na ndio maana nchi 34 zilizokuja hapa kwenye mashindano ya ile taasisi ya mfalme wa sita, nadhani mlishuhudia, kila mmoja alikuwa anashangaa msikiti huu jinsi tulivyopata, na kila mmoja alikuwa ananifuata mwenzetu imekuwaje. Na kuna na wenzetu ambao wamejengewa lakini haijafunguliwa mpaka leo, wengine mwaka wa 10, wengine mwaka wa 8, wanashangaa sisi msikiti umefunguliwa na tunaendelea. Lakini tuna ukumbi wa mikutano kama huu. Jamani, BAKWATA tulikuwa na ukumbi kama huu? Leo tunajitegemea, tukiwa na mambo yetu kama haya tunafanya tu hapa. Ukumbi mzuri wa kimataifa. Unaona eneo lile ni kwa ajili ya wakalimani. Wakalimani yani kupatikana watu ambao watafasiri lugha, kuitoa lugha kwenye lugha hii kwenda kwenye lugha nyingine. Haya ni mambo yaliyopatikana katika kipindi hichi. Huko nyuma tulikuwa na Na makadhi. Makadhi tulianza kipindi cha Sheikh Isa Shabani, tumekuja kuboresha kipindi hiki mambo ya ukadhi. Lakini sasa hivi kuna zahanati zinajengwa karibu 120 nchi nzima, karibu zahanati 120. Lakini kubwa kabisa ni kazi tulifanya mimi na nyinyi ya kuondosha uhasama, uadui katika jamii ya Kiislamu. Zamani ilikuwa tukikaa unasikia takbir, Allahu Akbar, watu wanafuta jasho tu, Allahu Akbar. Wapi barabara kuna nini jamani? Hao wana hivi, wana hivi. Lakini ndani ya hayo yote kama itakuwa imetukana serikali na BAKWATA yumo, namba 2 lazima BAKWATA naye atukane, lazima. Lakini leo Mwenyezi Mungu amejalia taufiki na mashekhe wameelewa. Leo tumekuwa kitu kimoja, tumejenga mshikamano, tumejenga mapenzi, upendo, tuko kitu kimoja. Zamani BAKWATA kama unatembea Kariakoo unavua kofia kabisa unatia mfukoni ili usionekane kama wewe ni katika watu kutoka BAKWATA na nini. Hata viongozi wa BAKWATA wengi ikisema BAKWATA, mimi nashangaa, hata mimi nashangaa bwana. Mimi nashangaa bwana, yaani watu wa ajabu sana. Yaani yeye haitetei BAKWATA kwa saa ile, anaogopa kwa sababu BAKWATA ilikuwa haina sura nzuri. Lakini sasa hivi watu wana BAKWATA katika sura nzuri. BAKWATA inapendeza, BAKWATA inagombewa, kila mmoja anataka uongozi. Jamani, kuna nani asiyetaka uongozi hapa? Watu wote wanataka uongozi. Watu wanakaribia kuuana kwa sababu ya uongozi wa baraza, kwa ule uzuri ambao uliopatikana, ambao tumeujenga mimi na nyinyi sisi sote, kuhakikisha katika miaka yetu 8 tumefanya kazi nzuri. Lakini kulikuwa na kitu kibaya sana, ilikuwa masheikh wa mikoa na wilaya wanachaguliwa kwa kura. Yanatoka mtu mbumbumbu hata udhu haujui. Alafu anasema nyosha mkono, vipi baba, huyo ndio shehe wetu. Wewe umemjuaje kama anafaa? Wamjua kama anajua kusoma alhamdu vizuri huyo? Kwa hiyo kukawekwa utaratibu katika matumizi ya katiba kwamba lazima wachaguliwe na baraza la ulama ambao watakuwa wanamchuja mtu na kumchagua mtu kutokana na elimu yake, uwezo wake, siasa yake, uzoefu wake, khibra aliyokuwa nayo. Huo ndio utaratibu, na ndio utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamani kulikuwa na mambo tunaendesha ya kawaida tu, lakini ilikuja ikatoka ruhusa kwamba mufti awe na ofisi inaitwa ofisi ya mufti, ili yale mambo yanayohusiana ya mufti mingine yaweze kupata nafasi ya kutekelezwa. Leo tumeunda kitu kinaitwa Al-Lajnatu Daima Liliftai wal Buhuth. Hii ni kamati maalumu yenye kudumu, yenye kuendelea, inayohusiana na mambo ya fatwa na mambo ya kufanya research ya mambo mbalimbali. Ina ulama afu ina vijana wadogo wadogo wenye kujua kuchezea simu, kuchezea hiki, kuweza kutuletea mambo mbalimbali. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyazungumza yote, lakini kama alivyosema Sheikh Mzee Kova kwamba sasa hivi kuna kampuni, yani shirika la uchumi na maendeleo kama alivyozungumza. Hii yote katika kuboresha na kuweka sawa baraza. Lakini pia tumewapatia nafasi ulama kwenda katika semina mbalimbali nje ya nchi. Kwa mfano mwaka jana tuliwapeleka Masri. Yule waziri wa Masri mimi najuana naye, waziri wa awqaf wa shughuli dinia, najuana naye vizuri, amefanya upendeleo maalum. Walikwenda vijana huko kwenda kusoma soma, wamerudi. Mmoja ni huyo hapo Othman Zuberi. Na kwa lile jina letu lilivyokuwa zuri, wale vijana walipata raha sana, walioko mahali pazuri, hata wakienda kuswali msikitini watu wa mbele wanaondolewa wanawekwa wao. Kulikuwa na vitu vya namna hiyo. Ni kwa sababu ile jina letu la kwamba wametoka kwa mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir. Na hiyo ni baraka ya BAKWATA na nyinyi. Haraka haraka kipindi hiki kama mnavyoelewa na mshaeleza waelezaji, ndio maana najisikia kigegezi kuzungumza. Hutakiwi ujizungumze zungumze sana, lakini ndio yale mambo Sheikh Mataka ya yule bwana yule alikuwa anajisifu yeye mwenyewe, kisha Sheikh Ali bin Hemedi akamwambia, Bwana, mbona unamtisha mtoto unajisifu kwamba wewe ni shekhe gunge gunge kweli kweli? Maanake ametangulizana na mwanafunzi. Shekhe amemwambia hebu mpeleke shekhe aende akapumzike, akapelekwa. Yule shekhe katikati anamwambia yule mwanafunzi, alikuwa Shekhe Amir bin Juma katika mashekhe wakubwa wa Tanga zamani, na mwanafunzi wa kwanza mkubwa wa Shekhe Ali bin Hemed, ambako ndio wamesoma hawa kina Shekhe Hemed bin Juma, Shekhe Muhammad Ayubu, Shekhe Muhammad Dhikri, Shekhe Suleiman Mbwana, mashekhe chungu mzima wamesoma. Sasa mwanafunzi wake alipokuwa anampeleka yule shekhe aliyemtembelea Shekhe Ali, kufika katikati kwa bwana mdogo, unanielewa? Akamwambia shekhe, sikujui vizuri mzee wangu, lakini nimeambiwa mpeleke shekhe ende akapumzike, ndio nimekuchukua shekhe nikupeleke barabara 13 pale ukapumzike. Mimi gunge. Yule shekhe ajisifu mwenyewe sasa, mimi gunge. Sio kama unapeleka mtu ovyo ovyo, mimi gunge, sio shekhe wa mchezo mchezo. Sasa Shekhe Amiri ni mtu wa mashashari shashari. Kesho yake akamwambia shekhe, yule mtu nimempeleka yule shekhe, lakini katikati kajisifu sana, akasema yeye gunge. Shekhe Ali akacheka tu, hakusema chochote. Walipokutana yule shekhe akamwambia, sasa shekhe, vipi? Tumemwambia mtoto akupeleke ukapumzike, mbona unamtisha bwana, unamwambia kwamba wewe gunge, wewe shekhe mkubwa sana. Anambia dunia imejaa hasadi, kama kujisifu hata kusifu nani? Basi nilipata kutunukiwa shahada ya udaktari ambayo ilikuwa nikashukulia Gambia, lakini baadaye ikaletwa nikaambiwa nikashukulia Nairobi. Nikenda na watu wangu wengi, nikwenda nao kule kwenda kuchukua ile shahada. Nadhani watu walishuhudia, watu wengi tulikwenda nao, hata Sheikh Alhadi alikuwepo, nikapewa shahada. Kwa hiyo mimi ni profesa sasa hivi, ni daktari. Alafu inajulikana dunia nzima hii, hata ukienda Morocco naitwa daktari, ukienda Misri naitwa daktari, mahali popote Saudia naitwa daktari. Usiposema si wewe tu, kwani lazima iwe wewe? Lakini lingine nimeweza kupata alwisam. Wisam ni medali, ni tunu fulani ya medali unapewa kufuatana na uwezo wako na nini katika mambo ya sayansi na sanaa Masri. Na tulikuwa watu wawili tu, waziri wa auqaf na mambo ya kidini wa Jordan Khalaila na Abubakar ibn Zubair ibn Ali Mbwana kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Wawili tu dunia nzima ndio waliotunukiwa mwaka ule nilipokwenda mimi. Kwa hiyo na hata kama utaiona katika mtandao utaona kwamba sasa anayefuata ni daktari. Hakusema sasa anayefuata ni Abubakar, hakusema hivyo. Imeeleweka si mpaka hapo eh? Na mle ndani ya ukumbi ni ukumbi wa kwanza mkubwa unaofanyika mambo makubwa Masri, ndio ukumbi huu ambao mle ndani mna dakati na madaktari watupu, akiwemo Ahmad Tayyib Sheikh al-Azhar wal Imam al-Akbar, akiwemo na Mufti Masri Sheikh Allam, pamoja na mufti wa zamani wa Masri, wote Ali Goma, wote walikuweko na wote wengi walikuweko, na mwanachuoni mkubwa ambaye hata rais wa Masri anamheshimu sana, yeye mwenyewe alitoka kwenda kumbusu, alikuweko. Lakini Ibn Zubair aliweza naye kupewa tunu hiyo ya Wisamu siku hiyo, ambayo wenyewe wamesema hawapewi ila likibar. Maliza. Basi sasa hayo yote yametokea katika miaka hii 8, lakini kuna kitu ilikuwa hawa hawajakisema. Nishawahi kuhudhuria mkutano mkuu wa kujenga wa kujadili miundombinu ya Maka na Madina na manasik, ile maeneo ya Maka na Madina na manasik, ile infrastructure, Kiarabu wanaita albiniyatu tahtiya. Ile albiniyatu tahtiya maana yake ni miundombinu au infrastructure Kiingereza. Maana mwanangu amesema Kiingereza na mimi nataka kumueleza kwamba na Kiingereza mimi kimo. Ile infrastructure ile albiniyatu tahtiya, mimi peke yake katika nchi za Afrika ndiye niliyoitwa. Mimi peke yake. Hakuna shekhe wa Nigeria sini, hakuna shekhe wa wapi sini. Peke yake ni mimi. Na mashehe kutoka Urusi, kutoka nchi kubwa kubwa, lakini katika Afrika nilikwenda mimi.
Na nilipewa pia wisamu, sikuieleza tu kipindi kile. Nilipewa pia medali ninayo nyumbani ya kuhudhuria kikao hicho na kujadili kila mtakayokuta nyinyi mahujaji kule, mimi shekhe wenu nimejadili. Kama mtakuta treni, ujue shekhe wetu ana mchango. Kama mtakuta njia nzuri, mimi nina mchango. Kama mtakuta mabasi, mimi nina mchango. Ninayo wisamu nyumbani kwangu hapa ya Saudia, imewekwa vizuri, imewekwa vizuri eh? Basi hayo tatu yaguse guse kidogo, mtaswali bado wakati. Wale wanaoswali msikitini waendelee, sisi tukishatoka hapa tunaenda kuswali. Vile vile mengine na chacha hana haja. Taratibu za hija ndio kama mnavyoona tumeratibu vizuri, mambo yanakwenda vizuri. Mfumo wa malipo, katibu mkuu pamoja na ile idara ya hija wameweka utaratibu mzuri. Lakini nikwambie ni kwa sababu mimi ni mtu mbunifu wa kila mara. Zamani hija ilikuwa watu wanaanza Madina kisha wanamalizia Maka, wanahiji kisha ndio wanarudi majumbani kwao. Mfumo wa kuanzia Maka kumalizia Madina nilianza mimi katika zama za Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed al-Bukhari, ndio niliyesema kumwambia Sheikh, Sheikh tubadilishe mfumo kupitia baraza, tuanze Maka tufanye tupate ule ugumu wa kuhiji, alafu mtu anakuwa amechoka, alafu tutakwenda zetu Madina. Tukifika Madina kule watu wanamzuru bwana mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanafanya na ibada zao pale msikitini, inakuwa kama mapumziko kwa katika zile siku 8 ambazo watakuwa kule au siku ngapi ambazo watakuwa kule. Baada ya hapo wanarudi makwao, hali ya kuamini imerudi kwenye nafasi kidogo. Ndio tukaanzia Maka. Kwa hiyo kama kuna watu wanaanza Maka ni kuiga mfumo wa BAKWATA ambao asili yake ni mimi vile vile, tena katika kipindi cha mufti wa kwanza Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed, na ndio tunaendelea nao sisi kama baraza. Hata nyinyi mahujaji wageni wa Mungu mtaanzia huko. Mwenyezi Mungu awajalie safari njema. Lakini tumeanzisha mambo mengi tu, kuna mambo haya kama za mwezi si nini, haya nadhani tuyaache mengine kwa sababu ya muda hutufai sana. Lakini tumefanya ziara kwenda nchi mbalimbali kama alivyozungumza msemaji Sheikh Ali Ngeruka, aliona aligusa. Tuliwahi kusafiri kwenda Uturuki, tumesafiri kwenda Ujerumani, lakini mimi sikuenda peke yangu na watu wangu wa BAKWATA tu. Nilichukua kila taasisi nikachukua mtu. Kwa katika watu 10 niliwagusa watu wengi tu, karibu nafasi 6 hivi nilizitoa kutoka katika taasisi nyingine. Mimi ndio kiongozi wao, nikaruka nao kwenda Uturuki, niliruka nao kwenda Ujerumani kuonesha mimi nalingania umoja na mshikamano. Ni kweli, ni kweli nimeondoka nao. Tazameni kwenye mitandao mtaona. Na kuna taasisi nyingine zilikuwa zikiomba msaada, mimi nazisemea kuonesha kwamba hatuna ihi katika nyoyo zetu, tuna haja ya kujenga Uislamu. Lakini kuna mambo mengi mengine mtayaona katika kile kitabu cha kinachozungumzia miaka 8 ya Mufti. Kule ndio kumejaa mambo mengi, na mtaona na picha za wazi mtaziona mle ambazo zimewekwa na Alhaji Harith Nkussa. Lakini tumeweka vitambulisho, tumeweka nini, tumeweka pia shahada za ndoa mpya, na sasa hivi tunapigania zitambulike. Mtu akizipeleka kwenye ofisi yake au kwenye sehemu yake ya kazi ionekane kwamba ni shahada ambayo inakubalika. Tunapigana sasa hivi, watu wangu wanapigana kwa Sheikh Mataka na Baraza la Ulama kuhakikisha kwamba pamoja na katibu kuhakikisha kwamba hili jambo linakaa vizuri insha Allah taala. Semeni insha Allah. Lakini tuna kitu tunakiita at-turathul islami, kumbukumbu za mambo ya Kiislamu katika Tanzania. Tunaandika hicho kitabu sasa hivi, tunaandika hicho kitabu na tushawasaini watu ambao wanashughulika na hilo, nikiwemo na mimi mwenyewe, kuelezea Uislamu. Maana sisi ni Waislamu wa Tanzania, lakini Uislamu hapa Tanzania uliingia lini? Ukiulizwa Muislamu hapa hawezi kueleza, atazungumza tu Kilwa kuna hivi Kilwa ndio, lakini lini uliingia Uislamu? Na wakati Uislamu Kilwa kulitoka watu kwenda Madina, wakafika wakakuta kama wiki moja mbili hivi Mtume amefariki, lakini wale wakuta maswahaba kina Saidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali na wale maswahaba wote wapo.
Ambacho hakupata bahati ni kwamba wanafika kama wiki mbili hivi mtume ameondoka duniani. Kwa hiyo sisi tungekuwa na maswahaba, lakini hatuna maswahaba, tuna attabiun, watu ambao wamewafuatia maswahaba kutoka Tanzania. Sasa tunatengeneza hicho kitabu kije kiwe ni mirathi na kumbukumbu na historia, vijana wetu baadaye waweze kuja kusoma. Nataka kukitengeneza na tutatengeneza katika lugha tatu, lugha ya Kiswahili ya kwetu na lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiingereza, ili kiweze kutumika. Kwa hiyo wataalamu wanaendelea kukusanya habari. Lakini kwa ufupi tu, sisi hata mimi mwenyewe nilikuwa naulizwa siku nyingine, kwa mfano nikienda katika mikutano nje huko, lini umeingia Uislamu Tanzania? Mimi naambia Uislamu uliingia muda mrefu. Yaani dakhala al-Islam fi Tanzania kabla hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam ila al-Madinati al-Munawwara. Ndivyo ilivyokuwa, ndio taarikhi inasema hivyo kwamba Uislamu hapa Tanzania umeingia kabla mtume kuhama kwenda Madina, kwa sababu ile safari ya Habasha ile ndio iliyoteremsha watu chini mpaka wakaja wakafika huko. Ile ilikuwa ni kabla ya hijra. Kwa hiyo Uislamu kwa maana hiyo umeingia zamani, lakini je, umeandikwa hiyo habari? Watu wanajua hiyo? Ili tusije tukaenda mahala, mimi niliulizwa hivyo kwa sababu watu walikuwa wanaona kama huko labda dini hamna hivi, hata Waislamu wenyewe labda mijitu mijingajinga hivi haielewi kitu. Nikamwambia hasha wakala, mimi mkali kidogo. Nikamwambia hapana, Uislamu umeingia kabla mtume hajahamia Madina. Yule jamaa nyamaza kimya, maana kwao hawajaingia hivyo, kwao ulikuja baadaye. Nilipomueleza Uislamu umeingia kabla mtume hajahamia Madina, alinyamaza kimya kwa sababu yeye kwao haukuingia hivyo. Sasa hiyo ni tarehe lazima iandikwe, hatuwezi kuachia. Lakini pia kuna historia ya baraza. Baraza limeanzaje? Kabla ya baraza kulikuwa na nini? Baadaye kuna kitu gani? Lazima tuandike. Na ndio maana nawaambia mashehe tufanye mkono wa kuandika andika mambo mengi, tuwe na tabia na silka ya kuandika mambo mengi. Wenzetu Waarabu wameandika vitabu vingi sana, hata mambo ya nani wanaandika tu, kila kitu wanaandika. Sisi hamna kumbukumbu, haijulikani Uislamu uliingia lini. Baraza nalo haijulikani lilianza lini, nani na nani alishiriki, ilikuwaje, kwa nini ilivunjika East Africa Muslim Welfare Society ni lini? Watu hawajui. Lazima tuandike. Kwa hiyo tumeanzisha masuala ya historia ya baraza, kijitabu na kumbukumbu za historia ya Uislamu kuingia kwake Tanzania na Afrika Mashariki. Tunatengeneza hiyo insha Allah Taala. Kwa hiyo mnaokwenda mahujaji, tuombeeni dua na muombee hizi kamati zinazofanya kazi hii, Mwenyezi Mungu azipe taufiki zimalize kazi yake vizuri. Lakini watu wanasoma katika shule, wanasoma vitu vya ovyo ovyo tu, hata madrasa hakusomeshwi. Lazima tusomeshe na mambo yetu pia. Katika somo la at-tarikh, Sheikh Walid, lazima kimalizika kijitabu hiki msomeshe. Sheikh Al-Hadi, msomeshe, mweleze Tanzania Uislamu uliingia lini. Hatuwezi kuwa watu ambao hatujui Uislamu umeingia lini katika nchi. Lakini tunafanya kazi kubwa. Mimi mwenyewe nimeandika mpaka mahali pazuri sana, mpaka bandari iliyo baina ya Bagamoyo Sadani pale na baina ya Tanga, ile bandari ya mwanzo sana, watu wanatoka China nini wanakuja pale, Waarabu wanatoka karibu nani Mashariki ya Kati kwa maana ya Arabuni na Mashariki ya mbali kwa maana ya China na walikuwa wanakuja pale, wanafanyaje? Haya mambo lazima yaandikwe. Imeeleweka vizuri eh? Lakini kuna habari ya mwisho nyingine mtazipata katika kijitabu hicho baada ya kukamilika, ni miradi ya kiuchumi. Kuna watu wanafikiri labda BAKWATA tumekaa tu hatuna miradi ya kiuchumi, tunashindwa kujiendesha, hatuna mpango. Sisi tuna mpango jamani, akili zote mashehe hawa, makatibu hawa, wenye viti hawa, hawa viongozi hawa wote hawana akili hawa ya kuzungumza neno uchumi. Ndio utakuwa na akili wewe uje hapa utuambie sisi akili namna hiyo eh? Sisi tumesema katika jumla ya mambo tunayofanya katika kipindi cha hii miaka 8 ni kuwatumia wataalamu. Tunawatumia, hatuwatumii? Leo tuna kina Maadhi, kina nani wametengeneza mpaka ile database, mleta kazi data ya kujua mashehe wote wa mikoa, mashehe wote wa wilaya, makatibu wote wa mikoa, makatibu wote wa wilaya, kata, misikiti, kuwajua Waislamu wote, kila mmoja alipo mpaka picha yake wametengeneza. Tumetengeneza website ambayo ina namba yake asili hapa, ile nani yake, ukibofya tu unaletewa habari zote za baraza na kila kitu. Jamani, kuna ubeti ameusoma hapa Sheikh Al-Khamisi wa Muhammad bin Said Al-Busiri, lakini bahati ya kuufasiri, lakini wenyewe unasema hili jicho hili saa nyingine linakanusha mwanga wa jua kwa sababu ya ugonjwa, Yaani kuna mwanga alafu jicho linaambiwa mwanga, kuna mwanga, sema hamna mwanga. Jicho linakataa kwamba mwanga huko nje hakuna, hali ya kuwa mwanga upo. Kilichopelekea kusema vile kwa sababu gani? Kwa sababu ya ugonjwa. Asema na mdomo nao unakanusha ile ladha ya chakula kwa sababu ya ugonjwa. Mgonjwa akiumwa kila ukimpa mchele anakubali. Anasema toa bwana, ndani yako haifai. Ukimpa chakula kitamu anaona basi. Ndio watu wengine hata ukweli wa jambo au hakika ya jambo anakuwa analikataa kwa sababu ya moyo wake tu anavyoona. Lakini baraza liko hivi. Kwa hiyo tuna mradi mkubwa sasa hivi wa kiuchumi kule Kagera kwa mfano. Kagera kuna miradi kama mitano hivi iliyopangwa na watendaji wetu na wataalamu wetu wa mambo ya uchumi ambayo inakusudiwa kufanywa katika nchi hii, na mmoja ushaanza sasa hivi na mwingine uko katika sketch maeneo ya Arusha na nini, Tanga na Mwanza na nini na hapa katikati. Ule mradi wa Kagera utazameni katika katibu katika nini Sheikh Ali Khabis katika nini ile katika ma YouTube pia mkitazama mtaona ule mradi wa Kagera ulivyokuwa mkubwa. Bukoba. Mradi mkubwa kabisa wa mambo ya biashara na nini wa kiuchumi wa baraza, ambao mpaka jana nimeuliza taarifa zake, watu ambao tayari wameshaandikisha kwamba wanataka kupangisha pale watu 81. Sallu ala taha. Watu 81 tayari, yani hakuna nafasi tena. Na wengine wako London, Marekani, wameomba pale kwamba wapate nafasi kwa ajili ya mambo ya biashara, mabenki, manini. Hizo zote zitakuwa ni pesa zinapatikana kwa ajili ya uchumi wa baraza. Sasa jengo kama lile la kule Bukoba tunataka litokee kama mara tano tu katika kuanza, kama mara tano. Bukoba ndio hilo, lije Arusha, kuwe na Tanga, kuwe na Mwanza, kuwe na Mbeya, kuwe na Dodoma ambao ndio mji mkuu wetu. Biashara za namna hiyo itakuwa BAKWATA haina tabu wala hatuna haja tena kuombaomba wala kumtafuta tafuta mtu tena, kwa sababu kila kitu kitakuwa ni kizuri tu na miradi mikubwa na mipango mikubwa. Lakini jamani, kuna jambo ambalo amelisahau Harithi Nkusa kuliandika. Mimi mwaka 2016 nimetafuta ardhi ya dhahabu, kitalu cha dhahabu ambacho kinamilikiwa na baraza Geita. Mimi tunaelewana sijui mpaka hapo, nikishirikiana na viongozi wangu nadhani nilikwenda nao wakati ule wote, wakina nani tulikwenda nao, wakina Sheikh Alhadi nani, wote tulikwenda sehemu kubwa Bukombe ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Tukipata mwekezaji akija akiweka pale nani kuchimba dhahabu, napata dhahabu hapo. Jalla jalalu. Ikipatikana hapo mambo yanakuwa mazuri. Hayo yote ni mambo ya baraza. Afu anakuja mtu mwingine, oh, wale wakina Wamesipataka, si wakina Nuhu, si nini, wale wamejikalia kalia tu. Umekaa vipi? Sisi tuna mipango mingi mikubwa. Leo ukifunua kichwa utakuta vitu vingine vinachemka, sijui vitamwagikia sehemu gani. Nadhani tumeelewana. Alafu kule kunaitwaje Katavi? Kuna eka 30 kule za mambo ya madini. Amnikumbushi nyinyi, lakini na kule Manyara juzi tumepata kule Manyara mtu mmoja wala si Muislamu kamwe, kwa kuona maendeleo tunayoyafanya ametoa zahanati nzima. Sasa nampa eneo la zahanati Mufti liko kule, kunaitwaje bwana pale kile kijiji? Naam bwana, Singida, Singida iko kule. Ndio wataalamu wetu wamekuja kwenda kuangalia na nini, tunataka kupaendeleza pale kwa ajili ya hizo zahanati. Yeye ameshajenga, ni mambo ya kutaka kuendeleza tuna nini, mambo ya baraza. Lakini nimalizie niwatangazie tu kwamba Idi kitaifa itafanyika hapa Dar es Salaam, kwa sababu hatukupata maombi kutoka mkoa wote na wala hatufanyi hivyo. Ile inapotokea kwamba hawakupatikana watu wa kuomba mikoani, basi ile Idi inarudi taifa. Kwa hiyo itafanyika hapa Dar es Salaam katika msikiti mkuu huu wa Muhammad 6 kunako tarehe 29 Juni mwaka 2023. Kwa hiyo mje mswali Waislamu, na baraza la Eid al-Adha litakuwa hapa hapa. Itakuwa ni mara tu baada ya swala tutafanya na baraza kuondoshia watu Ili wakirudi majumbani wapumzike. Wao wanaokuja kuswali wabaki, wasitoke, ili waweze kusikiliza baraza la Idi linakwendaje. Na tumuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu awe mgeni rasmi wa kwetu. Kamtuma Waziri Mkuu jana, amenijibu mama, kamtuma Waziri Mkuu ndio atakayemwakilisha katika sikukuu hiyo au swala hiyo ya Idi na baraza la Idi al-Adha. Hayo ndio mambo ambayo tunaona tuyazungumze mwisho, na baada ya kuzungumza haya basi ofisi zipo, vitabu vipo, viongozi wapo. Tulitaka kueleza ncha tu, kwa sababu huwezi kuelezea mambo ya miaka 8 alafu yakaweza watu wakapata nafasi ya kuwasikiliza yote, haiwezekani. Kwa hiyo tumezungumza machache ambayo yatatoshelezea yale mengine ambayo hatukuweza kuyazungumza, mtayaona katika vitabu. Lakini mwisho niwashukuru Waislamu wote kwa ujumla, kina baba na kina mama na wageni waalikwa, kutokana na uvumilivu wenu mkubwa tangu tumeanza, na tumeanza kwa kuchelewa. Vyombo vya habari nivishukuru, vyombo vya ulinzi, nishukuru jumuiya na taasisi mbalimbali za Waislamu ambao wamekuja kutuunga mkono, na niwashukuru viongozi wangu wa baraza ambao wamefanya kazi kubwa kwa ajili ya jambo hili la kutaka kunieleza mimi juu ya mambo ambayo tumeyafanya katika miaka hii 8. Na nimshukuru Mpeta pamoja na mzee Bwana Mtaimbo, lakini Harith Nkussa pamoja na kamati yake yote na ile kamati iliyovaa nguo maalumu. Niwashukuru wote kwa mambo waliyofanya ni makubwa. Mimi sikudhani hawa jamaa wamekaa wanasema nani, wamenisurprise. Yaani wamekuniambia jambo afu mimi nakuta jambo. Ni jambo la kushukuru sana. Mwenyezi Mungu ajaze kheri, atuondoshee matatizo yetu, atutengenezee mambo yetu na atuondoshee makero yetu, lakini atukizie haja zetu, na ijalie nchi yetu iendelee kuwa na maadili mema, na ijalie nchi yetu kuwa ni nchi ya amani na utulivu, na amjalie mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu autawilishe umri wake, na amjalie awe katika amani na utulivu, na watumikie Watanzania kwa wema na kwa kheri, na Mwenyezi Mungu amiminizie baraka yeye na wasaidizi wake, ipate nchi hii kuwa nchi ya salama, nchi ya mavuno, nchi ya mvua nzuri chini ya uongozi wake. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ndio Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, Shekhe Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, hiki ni kikao chako na wanahabari katika siku yako ya kutimiza miaka 8 ya uongozi wako katika kuwaongoza Waislamu na Watanzania. Kwa kuwa hiki ni kikao cha wanahabari, Mheshimiwa Mufti, wanahabari wana maswali matatu. Wana maswali matatu na tunaomba uridhie kupitia maswali haya na hiki ambacho umeweza kukizungumza. Basi kabla hatujaelekea kwenye matukio mawili tu yaliyosalia, tunaomba maswali hayo matatu na maiki naomba ipelekwe kwa ndugu yetu kutoka Clouds pale Jerome. Tafadhali naomba maiki ipelekwe kule. Maiki, mzee wa maiki. Alafu na muulizaji wa pili tafadhali sogea karibu. Naamini alichokieleza Mheshimiwa Mufti kimesikika, nanyi kama wanahabari naamini mnahitaji habari zaidi, basi tafadhalini karibuni sana katika na itapendeza kidogo Mheshimiwa Mufti, naomba uridhie kwa kuwa wewe pia ni mwana mazoezi, naamini majibu yawe kwenye podium hapa. Tuwie radhi Mheshimiwa. Maana hapa ndio wanakamata kila kitu. Maswali ni matatu tu, tafadhali kwa heshima na taadhima, na mwingine naomba ajitokeze ili tuendane na kile kile ambacho Mheshimiwa Mufti amekieleza kwa mujibu wa miaka 8 ambayo yeye ameweza kuhudumu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Jerome Risasi, Mimi ni mwandishi wa habari natokea Clouds Media. Kwanza nikupongeze Mufti. Mimi binafsi nimekuwa mwandishi wako ambaye sio rasmi tangu naingia madarakani mpaka hii leo. Umekuwa ukitupa ushirikiano wa mara kwa mara. Hata saa 12 alfajiri tukikupigia tunakupata. Unatuambia niko nyumbani Mikocheni au niko nyumbani Magomeni. Tunakushukuru sana kwa hilo. Lakini umetaja mafanikio mengi na viongozi kwenye jukwaa kuu hapo wametaja mafanikio mengi. Hakuna mafanikio yanayokosa changamoto. Umeunganisha jopo la Waislamu, maulamaa na viongozi mbalimbali, lakini kuna changamoto nadhani uliipata katika kuunganisha ili jamii ya Waislamu ambao sasa hivi tunaona umoja wao. Hilo la kwanza, ulipitia changamoto gani? Lakini la pili, umetaja baadhi ya maono na miradi ambayo mnaenda kuitekeleza kama BAKWATA, lakini natamani kwa kifupi uniambie unaitamani BAKWATA ipi kwa miaka ijayo inshallah.
Asante, tunaomba mpe ndugu yetu kutoka Wasafi. Tunachukua maswali matatu.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna changamoto nyingi ambazo tumezipitia ndani ya miaka hii 8. Na ndio kawaida ya maisha. Maisha hawezi kwenda moja kwa moja, au uongozi hauwezi kwenda moja kwa moja ukawa haujapitiwa na changamoto ya aina yote. Katika tafsiri ya kwamba changamoto ndio maendeleo yenyewe. Kila kunapotokea changamoto, maana yake ndio maendeleo yanapatikana, kwa sababu kujirekebisha na kuyatengeneza matatizo na changamoto ambazo zimejitokeza ndio maendeleo makubwa sana katika baraza. Na kuna changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ni watu kuelewa ile slogan ya jitambue, badilika, wacha mazoea. Imechukua muda mrefu sana watu kujua nini maana ya kutamkwa jitambue, nini maana ya kutamkwa badilika, nini maana ya kutamkwa acha mazoea. Hii imechukua muda mrefu sana, hatukuiona kupokewa kwa haraka, kwa sababu watu wenyewe pia walikuwa wanahitaji labda wapate semina, wapate maelezo mbalimbali na nini. Kwa hiyo hiyo imetuchukua muda mrefu sana, angalau ingawa kwa sasa hivi viongozi wetu wameanza kuelewa. Na kuna changamoto za kiuongozi ambazo zimejitokeza mbalimbali, lakini tumepeleka watu kwa ajili ya kuzisuluhisha na kuziweka sawa, mambo yanakwenda. Na kuna mambo na shida mbalimbali ambazo zinajitokeza katika baraza, lakini baraza kwa uimara wake, kwa sababu baraza limejipanga vizuri, imekuwa kama kitu kinachoitwa msonge. Juu kabisa ndio makao makuu au ndio taifa. Alafu kule kuna viongozi kama vile unavyoona, kuna mufti, kuna baraza la ulama, lakini pia tunaye mwenyekiti, tunaye katibu na wasaidizi wake makatibu wawili. Hawa wanakabiliana sana katika kuhakikisha kwamba changamoto zinajaribu kupunguzwa kama sio kumalizika zote. Lakini ishukuliwe tu kwamba changamoto ni nyingi sana, hatuwezi kuzizungumza moja baada ya nyingine. Lakini kama nilivyosema mwanzo katika maneno yangu kwamba changamoto ndio maendeleo yenyewe. Yaani hatuzichukii sisi changamoto, isipokuwa sisi tunakabiliana na kila changamoto inayokuja. Kwa hiyo ni kujibu tu Mheshimiwa mwandishi wa habari kwamba changamoto ni nyingi, lakini zote tumezitengenezea utaratibu na zinakabiliwa. Nyingine ilikuwa ni ambayo inajenga umoja na mshikamano, BAKWATA ambayo kila mmoja ni mtu anakuwa ni active yeye pale pale alipo kwa nafasi yake. Hata mjumbe wangu mmoja katika mawaidha aliyotoa ya utangulizi ambayo yaliotolewa na masheikh waliotangulia, mpaka niliona mimi hakuna haja ya kusema kutokana na jinsi walivyosema wao. Zungumza kwa fasaha sana, wameeleza vizuri. Tunamhitaji kila kiongozi mmoja awe anaweza kukabiliana na changamoto mbalimbali katika eneo husika alilonalo, lakini pia anaweza kuleta maendeleo katika eneo alilonalo. Hiyo ndio BAKWATA ambayo sisi tunaitaka iwepo, sio BAKWATA iliyokuwepo kama BAKWATA za zamani huku nyuma. Sisi watu wa BAKWATA ndio sisi wenyewe, maana tumetoka nyuma, tumetoka sote huko nyuma. Kulikuwa na BAKWATA ambao kwamba tulikuwa tunajiminyaminya sana katika masuala. Sasa hivi tunataka BAKWATA ambayo inaweza ikajenga uchumi, na hayo ndio kama tulivyoeleza kwa ufupi. BAKWATA ambayo inaweza kusimama katika masuala ya elimu, hayo nayo tumeeleza kwa ufupi. BAKWATA inayohitaji mambo ya elimu, mambo ya kuendelea katika elimu ya secular na elimu ya dini.
Hayo yote tumekushaelewa, lakini BAKWATA ambayo inajenga jamii, inajenga jamii, kuifanya jamii iwe na amani, utulivu na kuacha mambo ambayo yanamomonyosha maadili. Hiyo ndio BAKWATA ambayo tunataka sisi na BAKWATA ambayo tunataka iende mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Alawi Kaboyo, natokea Wasafi Media. Moja ya swali langu limeulizwa na kaka yangu, lakini natamani kujua Mufti, hadi uanze upate nafasi hiyo, we ni mufti wangapi tangu kuanzishwa kwa BAKWATA? Lakini tangu kuanzishwa kwa BAKWATA ni miaka mingapi hadi sasa hivi?
58 mpaka leo miaka 58. BAKWATA imeanzishwa mwaka 1968. 1968, 1968 ndio mwaka ambao umeanzishwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kutoka katika chombo cha Kiislamu cha Afrika Mashariki kilichokuwa kikijulikana kwa East Africa Muslim Welfare Society. Kisha kaanzishwa chama cha Waislamu cha Wazalendo cha wenyewe wa Tanzania, ikaitwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Ndio maana alisema msemaji mmoja, si sahihi kusema mufti wa BAKWATA, si sahihi kusema BAKWATA kama chombo kama vyombo vingine. Ni sahihi kusema kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni chombo cha Waislamu wote. Kwa hiyo kila kiongozi aliyomo mle ni kiongozi wa Waislamu wote katika nchi kwa nafasi mbalimbali, ikiwa ni mufti, akiwa ni katibu, akiwa ni mwenyekiti. Hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo tangu kuanzishwa mpaka leo ukipiga hesabu nadhani miaka kama 58 hivi, 55, miaka 55 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1968 mpaka leo ukifanya hesabu ni miaka 55. Ulipofika mwaka wa 50, hatukutaka kutaja hapa kwa sababu ya muda, tulifanya sherehe za kumbukumbu ya kufikisha baraza miaka 50, na alihudhuria rais aliyokuwepo katika kipindi kile pamoja na viongozi wote wa serikali, hakuna hata mmoja alibakia. Walikuja Diamond Jubilee kwenye sherehe hiyo, na ndio sherehe ambayo kwamba inaendelea kila ikifika tarehe 17 mwezi wa 12 ndio tarehe ya kuanzisha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mwaka 68, tarehe 17 mwezi wa 12. Kwa ni miaka 55 mpaka sasa. Kwa hiyo hii inaitwa BAKWATA Day. Masheikh wa mikoa, wilaya, kata na misikitini, viongozi wetu wote muelewe kwamba kuna BAKWATA Day. BAKWATA Day. Umeeleweka? Tarehe 17 mwezi wa 12, mwezi wa 12 kila mwaka ikifikia tarehe hiyo inakuwa ni siku ya BAKWATA Day, kufuatia tarehe ile ya kuanzishwa mwaka 68. Na mpaka sasa hivi kwa swali la pili, mimi ni mufti wa tatu. Mufti wa kwanza alikuwa ni Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed Al-Bukhari, alafu mufti wa pili alikuwa Sheikh Isa Shaabani Simba, na mimi nimekuwa ni mufti wa tatu ambao nimefuatia mamufti hawa wawili. Na kwa bahati nimefanya kazi nao wote. Nimefanya na Sheikh Ahmed bin Juma ambaye ni mufti wa kwanza kama mjumbe wa Baraza la Ulama kipindi hicho. Sijaanzia nafasi ndogo, mimi nimeanza kama mjumbe wa Baraza la Ulama kipindi chake chote. Na kipindi cha Sheikh Isa Shabani nilikuwa kama mjumbe wa Baraza la Ulama, baadaye nikawa naibu mufti. Na sasa hivi mimi nimekuwa ni mufti, lakini nachukua ni mufti namba 3. Mwenyezi Mungu awaghufirie wazee wetu wawili waliotangulia mbele.
Amin, amin. Fanyeni kazi.
Mpeta. Asalamu alaikum jamani. Mgeni rasmi Mheshimiwa Mufti, sisi Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Dar es Salaam JUAKITA tunaongozwa na Ukhti Mariam Mtambo, tukaona hapana, siku hii basi isiende hivi, ikiwa mimi mwanahabari wa JUAKITA Dar es Salaam, pia ni mkurugenzi JMAT Tanzania, na pamoja na waandishi wa habari wanawake wa Kiislamu ndio walioandaa keki hii kwa siku hii ya leo. Takbir! Kingine hapa mheshimiwa, hii keki tukasema iwe ni baraka pia kwako, na utachagua mahujaji ambao wanaweza wako kwenye safari, ili pia uwalishe keki hii ili tupate dua sisi wote Waislamu kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana JUAKITA Dar es Salaam. Pia Mama Shamim pia mwenyekiti wetu ametuongoza mengi, pia tunamshukuru mama, tunakushukuru kwa sababu tulipotaka kufanya jambo hili pia tulimpigia mama yetu Mwenyekiti wetu naye akasema basi tufanye kama mwendo huu. Shukrani sana. Jumuiya ya Maridhiano Tanzania nao wametusupport katika keki hii pia. Tunaona kabisa kwamba miaka 8 ya Mufti tumeweza kuungana watu wote. Sisi wanahabari tumekuwa ni wanahabari wa wote kabisa. Tupo katika jumuiya zote. Na kati zamani tulikuwa tukienda sehemu nyingine tunaambiwa huku msiende, huku msifanye. Lakini kwenye hii miaka 8 ya Mufti hatimaye waandishi pia wa habari za Kiislamu tuko kwa ajili ya Waislamu wote wa jumuiya zote. Nashukuru, asante.
Mlinde na kila shari, mlinde na kila shari, BAKWATA iwe salama.
Sasa
Amin, amin. Mufti bin Zuberi, Mola mjaze neema. Mufti bin Zuberi, Mola mjaze neema. Mlinde na kila shari, mlinde na kila shari, BAKWATA iwe salama. Amin, amin. Jina le Abubakari, tabia zake ni njema, mcheshi hana kiburi, soloke za maulama.
haya, asante, asante, asante. Shukran, asante, shukran sana. Okay, hivi sasa okay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niwashukuru wakina mama kwa utaratibu wa keki huu ambao unaashiria namna ya kunienzi mimi kama kiongozi wao wa dini. Niwaombee Mungu, Mwenyezi Mungu awajalie kheri na athibitishe katika daftari la watu watakaoingia peponi siku ambayo la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Na baada ya kuipokea keki hii kutoka kwa Sheikh wa mkoa, Sheikh Walid Ibn Sheikh Al-Hadi, sasa na mimi keki hii naitoa kwa mahujaji wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze kwenda kutuombea zaidi kule katika maeneo matakatifu na katika maeneo ya kujibiwa dua. Mwenyezi Mungu awajalie khair. Sasa aje mmoja katika mahaji nimkabidhi hiki. Aje mmoja katika mahujaji wale, aje mmoja aje. Ndio Sheikh. Na wewe utagaia wenzako.
Ratiba inasemaje?
Sasa hivi kuna ratiba ya dua hapa, na baada ya dua tutaenda nje kwa ajili ya picha. Hilo ndio ratiba iliyokuwepo. Haya, Alhaji Achizungile, njoo tufanyie dua, njoo tufanyie dua Achizungile. Sallallahu ala Muhammad. Naomba tusubiri dua kwa sababu tupo na wageni wa Mwenyezi Mungu mundani. Wakiitikia amin amin, tujue ya kwamba nasi tumepata. Baada ya dua tutakuwa haya. Mzee Ali, shekhe wa wilaya ya Korogwe, mzee wetu shekhe wa wilaya ya Tafu, tutulie fatha, alafu Darwish atatufanyia dua.
بنية القبول وقضاء الحوائج وبلوغ المرام وتيسير كل عسير واللطف فيما جرت به المقادير والفرج العاجل للمسلمين وتنوير القلوب مع التقى والعفاف والغنى والهدى وجامعة وشاملة كل نية صالحة، ونختم بها وإلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Dua hii ya kwanza tumuombe Allah atukubalie wote kwa pamoja, tumtakie kheri na baraka za hapa duniani na akhira mufti wetu wa Tanzania. Dua hii imjalie yeye amzidishie umri mrefu sana. Dua hii imsaidie yeye umuondolee balaa za dunia na akhira. Kuna watu wa fitina, Mungu amuondolee fitina kwa dua hizi. Kuna watu wa shiriki, Mungu amuondolee katika shiriki katika mwili wake. Na sisi sote tuliofika hapa, Allah tunamwomba asionekane, lakini yeye atuone sisi, atukubalie maombi yetu. Kila mtu aliyekuwa shida, Mwenyezi Mungu amuondolee katika dua hii. Kwa kawaida tutanyanyua mikono kwa sababu ya unyenyekevu. Kuna wengine wanasema kunyanyua mikono ni bidaa. Kunyanyua mikono ni utulivu, heshima. Wewe unayeomba fukara, unayemuomba tajiri. Sasa tajiri usipomnyenyekea anakuwa na wewe mwehu na upate. Tusalie ala nabii. Tunaponyanyua namna hii ndio Mungu anatuona kuwa hawa ni wanyenyekevu, hawana ni wanaziki, wananiomba mimi. Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illa Allah qabla kulli shay'in wa la ilaha illa Allah ba'da kulli shay'in. La ilaha illa Allah nastaghfirullah. La ilaha illa Allah wa natubu ila Allah. Ya Allah, Allahumma taqabbal lana du'ana bi idhnillah wa mastajibu du'ana bi idhnillah. Ya Allah, Allahumma stajibu du'ana ya Allah. Ya Rahmani ya Allah. Ya Rahim ya Allah. Ya Al-Malik ya Allah. Ya Al-Qudus ya Allah. Ya Salamu ya Allah. Ya Al-Muhaymin ya Allah. Ya Al-Aziz ya Allah. Ya Al-Jabbar ya Allah. Ya Al-Mutakabbir ya Allah. Ya Al-Khaliq ya Allah. Ya Al-Musawwir ya Allah. Ya Ghafaru ya Allah. Ya Qaharu ya Allah. Ya Wahabu ya Allah. Ya Razaku ya Allah. Ya Fatahu ya Allah. Ya Alimu ya Allah. Ya Al-Qabidu ya Allah. Ya Al-Bastu ya Allah. Ya Al-Hafidu ya Allah. Ya Al-Mu'izzu ya Allah. Ya Al-Mudhillu ya Allah. Ya Al-Sami'u ya Allah. Ya Al-Basiru ya Allah. Ya Al-Hakamu ya Allah. Ya Al-Adilu ya Allah. Ya Latifu ya Allah. Ya Latifu ya Allah. Ya Latifu ya Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir. Innaka ala kulli shay'in qadir. Ya mujibu du'ana ya Allah. Ya mujibu du'ana ya Allah. Ya mujibu du'ana ya Allah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Takia khaira minna kuna hija.
Mlinde na kila shari, mlinde na kila shari, BAKWATA iwe salama.
Sasa
Amin, amin. Mufti bin Zuberi, Mola mjaze neema. Mufti bin Zuberi, Mola mjaze neema, mlinde na kila shari,